Muungano wa makatibu nchini unashinikiza serikali kukabiliana na mahasibu bandia wanaohusishwa na sakata za ufisadi na utendakazi duni. Afisa mkuu mtendaji katika taasisi hiyo, Jeremiah Karanja, ameshinikiza kukabiliwa kwa maafisa hao wanaochafulia jina taaluma hiyo. Akizungumza kwenye kongamano la mwaka la makatibu mjini Mombasa, Karanja vilevile ameshinikiza kuimarishwa kwa masuala ya uongozi, mazingira na utendakazi katika taasisi mbalimbali ili kunufaisha jamii.
As certified secretaries or company secretaries. And even some go to the extent of even having a stamp. When you go, maybe you are filing documents with the registrar of companies, and you are required the company secretary to stamp for you. Somebody will come and stamp for you, but those people are actually not qualified secretaries. So one of the things that one should do is to confirm with the relevant authorities.
I think integrity needs a clear system, first, of changing our culture and also changing our mindset. Two ways that you can do that. You have to think about our systems of rewards and punishments, rewards and sanctions. The young generation often tells us that they are looking at our models, they're looking at who is being rewarded and who is being punished.
We are raising awareness on these issues, and we are also calling on the various organizations to embrace this new area of ESG and to start complying. So there are various codes and standards that are in existence globally and also even locally.
Na mtazamaji, taarifa hiyo inatukamilishia taarifa zetu za Mbiu ya KTN. Asante sana kwa muda wako na pia asante sana kwa watu waliofanikisha taarifa hizi. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN News.